Ana, una siku kadhaa hujafika kabisa kanisani. Ina maana kwamba unataka ubadilishe kanisa au umeshakata kabisa tamaa au ndio kwamba yale mambo yetu hayajakuendea vizuri?
Yote yanaweza kuwa majibu, lakini unajua mchungaji, ni kama vile nimejistukia. Unajua nimeanza hadi kumuogopa mama mchungaji. Na kwa ninavyomjua mimi mama mchungaji, lazima tu atawaka vibaya mno na atasababisha mpasuko baina yangu na baina yako.
Ni kweli, lakini inaweza ikawa sio sahihi.
Sio kitu eh. Na nikwambie kitu, ukaribu wangu huu mimi na wewe, lazima tu waumini wataustukia. Watajua tu kuna jambo hapa linaendelea.
Kweli kabisa, hili jambo linaumiza kichwa, lakini kuna mbadala wake nimepata na nimepata suluhisho ya haraka.
Unamaanisha unataka kuniacha?
Mapema hivi ni kuache, hakuna mwanaume ambaye anaweza akafikiria kuachana na wewe, lakini ninataka kuna jambo nilifanye ili ukaribu wangu mimi na wewe uwe unaleta maana katika hili kanisa.
Jambo gani hilo? Hebu tulisikie.
Nataka nikufanye uwe katibu wa hili kanisa. Unajua vile mchungaji na katibu ni watu ambao wapo karibu sana, na mara kadhaa huwa wanafunga safari, wanafanya safari za pamoja. Hiyo haitaleta dauti kwa waumini wengi, kwa sababu watajua tunafanya masuala ya kikazi. Wakati huo tutakuwa tukifanya mambo yetu pia. Kwa muda huu tuliokaa humu ndani, hata kama watakustukia, basi waambie ni kwamba mchungaji alikuwa akinielezea jambo la kuweza kuwa katibu wa kanisa. Kwa hiyo na mimi nitaitisha kikao ambacho kitakupitisha wewe kuwa katibu wa kanisa.
Nimekuelewa mchungaji, lakini vipi na leo huji nyumbani kwangu kuniombea?
Ni kweli kabisa, muda mrefu umepita hatujafanya maombi ya pamoja. Lazima tu nitakuja.